Machakos.
Naam, Enoch, kama unatupata?
Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Sasa tuko katika eneo la Tala, katika eneo bunge la Matungulu, ambapo tunaungana na wananchi watupe hisia zao kuhusu nini wamepata na nini wanaweza ongea kuhusu kusimama kwa Raila katika kiti cha AU. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala. Karibu, naanze na jina. Angalia kamera, wacha kushika microphone.
Jina langu ni Francis Mwiche Kalinzoya, ambao ni mwanasiasa wa zamani kutoka wakati ya KAO. Na Raila tulikuwa tunafikiria yeye atakuwa kiongozi wa nchi za Afrika kwa sababu yeye ndio iko na ujuzi mkubwa siku nyingi, na kama imefanyika namna hiyo, namwambia asikuwe na shida na shaka. Naomba Bwana Ruto amefanya kazi mingi mzuri ya kusupport nchi yake ikuwe ndani ya mstari wa mbele, lakini kwa sababu tunajua kuna mambo mingi, kuna wale ambao wanakabiliana na watu ambao wanaitwa mabepari ambao ni wa Faransa na wa Senegal na watu wengine kutoka nchi nyingine za Kiarabu, ndio wanafanya hiyo kuanguka kwa Raila kukue. Kwa hivyo naomba nyinyi watu wa Afrika mkuwe na ujuzi wa kujua nchi yenu ile mtu ambao anaweza kuongoza ni nani. Kandabu aliuawa na wakoloni kwa sababu ya kusema Afrika itatengeza dola zao. Kwa hivyo ni asante, tuone kama tunaweza kuendelea mbele na nchi zetu.
Anza na majina na utueleze maoni yako kuhusu uaniaji wa Raila.
Majina ni Patrick Mwange kutoka huku Matungulu, eneo ya Machakos County. Mimi nilifurahi sana wakati Raila alianguka, manake mimi nilikuwa nataka Raila arudi huku aangazie siasa za huku Kenya. Siasa za 2027 haitakuwa tamu bila Raila. Asante.
Anza na majina na utupatie hisia zako. Angalia kamera.
Kwa majina naitwa Richard Munyao kutoka eneo la Kangundo. Mimi kwa maoni yangu nilifurahia sana kuanguka kwa Mheshimiwa Raila, sababu alikuwa anasukumwa na Mheshimiwa Rais ili aondoke Kenya, ili siasa za Kenya aanze kuangamiza watu wale wengine. Kwa hivyo kuanguka kwake kwa sababu alikuwa amesukuma. Nashukuru Mungu na arudi nyumbani na aungane na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika siasa za Kenya, aongoze hii taifa. Asanteni sana.
Kwa haraka anza na majina na utuambie maoni yako.
Okay, my name's Benjamin Mwange from Tala, Matungulu sub-county. It is a sad day indeed in Kenyan politics and also Africa politics. Our expectations were that Raila Odinga be the AU chairman, but all is not lost. We pray for him. When he comes back, we welcome him because there is a lot of work ahead in this country. So we wish him well back. Let us honor him as a gentleman and a Pan-African.
Kwa majina kwa haraka dakika moja.
Kwa majina naitwa Patrick Wambua. Jambo la kwanza tumeona ile kazi Bwana Ruto, rais wetu amefanya William Ruto, lakini kama Wakenya sisi tumefurahia sana kwa sababu ile umri Raila ako nayo sio ya kuwa kiongozi wa East Africa. Kwa hivyo tunashukuru sana vile imefanyika. Asante.
Dakika moja kwa majina.
Kwa majina naitwa Matthew Kithuku. Ninafurahi sana sababu ya Raila kuanguka ili akuja hapa nchini Kenya aungane na wenzake kama Stephen Kalonzo Musyoka ku liberate this country from the yoke of taxation, na tujenge Kenya mpya. Asanteni.
Haraka kwa jina.
Kwa majina naitwa Julius Mutisia. Hii maneno ya Raila kuanguka imenikosea sana. Raila ni mtetezi wa wananchi, na hii maneno vile imefanyika, Raila arudi hapa Kenya tena, tuendelee na mambo yetu ya kisiasa na atengeneze serikali yetu vile alikuwa ametengeneza na Ruto.
Haya, dakika moja.
Kwa majina naitwa Fidelis Munubi. Mimi niko na huzuni sana kwa sababu Raila ameanguka. Tungekuwa na kiongozi wa Afrika nje ya Kenya, tungekuwa mbele. Hii kuanguka kwa Raila kutaleta mabadiliko Kenya nzima, kwa sababu politics za Kenya zita change internationally na National.
Dakika moja kwa majina.
Naitwa Festus Mutua, mkaji wa Tala. Mimi nimefurahi sana vile Raila ameanguka. Sijui alikuwa ameenda wapi. Let him come back home. We suffer together under the regime that he is supporting. So I don't wish him well. I just wish him to come back home. We suffer together.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala katika eneo bunge la Matungulu. Na kwa sasa wacha tuelekee eneo la Kapsabet tusikie wananchi wa Kapsabet wanayapi. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.
Kubali tu matokeo na arudi nyumbani ang'ang'ane na maisha tu ya serikali, apigane na serikali, atutetee sisi wananchi. Asante.
Kwa hivyo umefurahia yeye kushindwa ama umehuzunika?
Nimefurahia akishindwa.
Umemaliza nini? Sema mbona umefurahia?
Iya, Raila ameshindwa kwa sababu kama ameshindwa kututetea sisi hapa wa Kenya, huko juu ataweza kututetea kweli? Mimi nimefurahia kushindwa kwake.
Baba ako tu sawa kwa kutoka kushindwa kushinda, ako tu sawa, lakini ni bora arudi kwa nchi yake, ang'ang'anie kwa nchi yake. Akishinda kwa nchi yake, nje atashinda, kwa maana huko hata sisi tunamhitaji na huko hajatutimizia na ameenda nje. Ni hayo tu.
Baba ako sawa bwana, kwa sababu unaona baba, unaona kwa uchaguzi lazima kuna mshindi, kuna mwenye anashindwa na kuna mwenye atashinda, si ndio? Sasa hii uchaguzi baba ako sawa bwana, tunaambia baba karibu tena 2027 akuje, ako sawa bwana. Baba ako nyumbani, ako sawa. Mungu amejibu, Mungu mwenyewe amejibu maombi yetu. Baba ako sawa, tumeumia sana bwana. Raila angepata hiyo kiketi ya AU hiyo, tungeona moto bwana. Raila ako sawa.
Sema ukweli. Mimi nasema ya kwamba baba ameshindwa huko Addis Ababa. Tunakaribisha baba akuja nyumbani. Sio mwisho wa uchaguzi. Akuje tu 2027 akuwe competitor ya Ruto. Tutapigania, tutapea kura zetu, atachukua tena. So Raila asi lose hope. I know ni mzee lakini akuwe karibu na William Ruto, serikali iko karibu na yeye. Asante.
Sisi maoni yetu kwa rais ni na Wakenya wote ni alert kwa rais ya kwamba ajue ya kwamba sasa 2027 ni wakati ya kufanya kazi saa hizi. Isikuwe itafika 2027, yani ni warning tu, amepigwa warning mapema, kazi ifanyike.
Sijaamini kwamba Raila amepoteza. Sijaamini amepoteza. Sasa tujipange tu, ni kujipanga, tujipange tu.
Inasikia kwanza ni kama majani inapanda, sukari inashuka. Na watu wa Uganda kama wako hapa na ni majirani yetu hawezi support baba. Watu wa Tanzania wako hapa hawezi support baba.